Balozi wa Umoja wa Ulaya kwa Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki Manfredo Fanti amesema Chuo cha Aga Khan nchini Tanzania kinalenga kutoa elimu bora kwa watu ambao watakuwa viongozi katika sekta zao. Balozi Fanti amesema hayo wakati alipokuwa anazungumza na wahitimu mbalimbali wa chuo cha Aga Khan nchini Tanzania, ikiwa ni mahafali ya pili baada ya uviko-19, ambapo ilifanyika katika viwanja vya Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Akiongeza kwa kusema Tanzania ni nchi inayoendelea kwa haraka na sio tu kiuchumi, pia kijamii na kiutamaduni. Ndio maana ni muhimu kuwa na watu ambao ni wataalamu wanaoongoza kwa mfano.
If we look at the economic and social consequences of COVID-19, Tanzania and the other East African countries were hit heavily. Many people lost their job and poverty went up. Nonetheless, Tanzania is solid, stable and resilient. Its economy is reacting. Tourists have come back and we see a lot of interest of foreign companies to invest in Tanzania. This is certainly an opportunity to seize, and it is good that the government is strongly encouraging investments because this is the only tool that can bring a substantial change in the sustainable growth.
Mkuu wa chuo cha Aga Khan Dr. Eunice Pallangyo amesema wanafunzi waliosoma katika chuo hicho popote wanapoenda huwa ni watu wa kuleta mabadiliko kutokana na elimu wanayopata chuoni hapo.
Inaitwa Kiingereza ni learner centered approach. Yaani hutegemei mimi niende darasani nilete ninachokijua mwanafunzi achukue, ila mwanafunzi anachokuja nacho tunaangalia, tunaanzia pale na anachokuja nao. Kwa wana mbinu nyingi. Kwa hiyo pamoja na changamoto ya mambo mengi duniani, mtandao, wengine wanakuja hawajui kabisa mambo ya mtandao, lakini wanapofika wanajifunza kwa haraka sana, kwa sababu pia tuna vifaa vya kutosha, kompyuta ya kutosha, internet, kwa wanajifunza. Tunategemea kwamba kwa kuwa wanawaona wenzao waliomaliza vizuri na wanapoenda kule wana sifa nzuri na wanafanya mambo makubwa, hawa nao wanapata ule moyo bila kukata tamaa.
Takriban wanafunzi 400 kutoka Afrika Mashariki wamehitimu ukijumuisha 198 kutoka Kenya, 136 kutoka Uganda na 65 kutoka Tanzania.